Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera. Leo tarehe 10 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Landri, askofu wa Paris. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyo, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Landri alikuwa askofu wa mji wa Paris, Ufaransa, wazazi wa mfalme Clovis. Hatuna habari zake nyingi, ila alikuwa na huruma sana kwa wagonjwa na maskini. Yeye ndiye aliyejenga ile hospitali moja kubwa iliyoko Parisi mpaka hivi leo iitwayo Hotel Dieu. Jina lake maana yake hospitali ya Mungu. Mwaka mmoja ilitokea njaa kuu. Landri aliuza mali zake, akauza na vyombo vya nyumbani mwake apate kununua vyakula kuwapa watu wa mji. Njaa ilipozidi, kusudi watu wasife, maana fedha zilikuwa zimemwishia, aliuza hata baadhi ya vyombo vitakatifu vya kanisa. Ukarimu wake haukufa naye, kwa maana miujiza mingi ilitendeka kaburini pake. Wagonjwa walipokwenda pale kuomba waliponywa. Siku moja ulizuka moto mkubwa katika mji wa Paris. Nyumba nyingi zilianza kuwaka na watu walimkumbuka askofu marehemu baba yao. Walikwenda wakatoa sanda yake iliyotunzwa tangu zamani katika kanisa la Mtakatifu Jerome, wakaitia katika nchi ya ufito mrefu, wakaitandaza mbele ya moto. Mara ndimi za moto zilififia na moto ukazimika.
Kweli Bwana walikwenda na kote kote kupita, hali wamejawa ari, ari isiyozimika.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Landri tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vyema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Landri, askofu wa Parisi, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.